Toka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Si kila mtu ametoka kwa nyumba yake? Yes. Si umetoka umekunywa chai huko? Yes. Serikali walete chai na mkate kwa nyumba. Yes. Hiyo ndio kazi ya serikali.
Na mimi nataka niwaambie msiletewe confusion.
Hii ni pyramid scheme ambayo wanataka kukusanya pesa ya watu.
Wewe Zakayo utashuka, na usiposhuka Wakenya watakushukisha.
Mchecheto,
Wewe sasa uko chini ndio unalia. Sasa unaanza kwa bado.
Imekuwaje tena jamaa?
Wewe ni bure kabisa. Bure kabisa Uhuru. Wewe ni bure kabisa.
Ai, kwani mmeungana sana kumlima rais mstaafu unye? He.
Yule mmoja mwenye sijui mnaogopa kutaja wa nini ni Uhuru Kenyatta peke yake ndiye hajaamini, na yule kibarua wake, kibaraka wake anaitwa mtu wa Azimio anaitwa nani? Usio mtu wa kitendawili. Hao ndio hawajaamini ya kuwa rais wetu anaitwa William Samoei Ruto.
Laiti.
And we told you, our former president, we shall never come to a time when we shall worship you as a man and we shall ever worship.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hapa anaonekana hana lake. He, vijana wanammaliza.
And I want to tell Kimani Ichung'wah, we will not allow you to be used to divide the Gema community.
He,
Uhuru Kenyatta, whatever we did to you, do not take us back there. Tunakuomba kwa heshima.
Hii mambo ya matisho mingi, hii mambo ya matusi, hii mambo ya kueneza chuki. Kimani Ichung'wah, wacha. Wewe ni kiongozi, wacha kutumiwa.
Ati Kijungu unasema nini? Ati mjaamini hiyo story? Eh?
Uhuru Kenyatta, whatever we did to you, do not take us back there. Tunakuomba kwa heshima.
Utatumiwa na Ruto na mwishowe atakutupa na utabaki bila rafiki hata moja katika hii nchi.
Wa Ruto. Unasikia mambo watu wanasema?
Yes.
Watu wanasema ati hii mambo ya tax ati ya nyumba. Ha. We.
Si unaona unanionea tu bure.
Si kila mtu ametoka kwa nyumba yake? Yes. Si umetoka umekunywa chai huko? Yes. Na umekunywa uji kwa nyumba yako? Yes. Sasa hii nyumba hakuna kitu umekula. Sasa kama chai ndio hakuna kwa nyumba, serikali walete chai na mkate kwa nyumba. Hiyo ndio kazi ya serikali.
Eh?
Na mimi nataka niwaambie msiletewe confusion.
Hii pyramid scheme hii. Hii ni pyramid scheme ambayo wanataka kukusanya pesa ya watu ili haijulikani inatumika kwa njia gani. Lazima tuangalie kama wabunge, na mbunge yeyote ambaye atasupport hii bill aende wapi? Aende wapi? Aende wapi? Aende wapi?
Ala, rais, hebu sema hii kitu.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
Hebu sema.
Vijana milioni 5 hawana kazi. How is it not our business, good people, for us to plan so that the millions of young people get jobs, wawe na payslip kama vile sisi tulio nayo?
Eh?
Walikuwa nasema Ruto ako na plan poa na hii Kenya. Plan iko wapi? Kila mtu tumeingia kwa jangwani wote.
Promise ni gani tena rais?
We are developing, and by September this year, we will have a mechanism where you can get your boda boda that does not need petrol, that will be run on electricity, one that is financed by not a predatory system, but one that respects the interests of those who purchase the boda bodas.
Omera, uliona hiyo kitu ya Ruto? Hebu sema rais.
I have some good news for my boda boda friends.
Uliona hiyo?
Mimi niliona hiyo kitu kwa TV.
We are developing, and by September this year, we will have a mechanism where you can get your boda boda that does not need petrol, that will be run on electricity, one that is financed by not a predatory system, but one that respects the interests of those who purchase the boda bodas.
He, wanasema ile ya mwanzo Hebu tuende kwa ahadi ya hapo awali.
In 3 months' time, the stadium in Moyale will be complete. In 6 months' time, the stadium in Kamariny in West Pokot, which is historic, will be complete. In a couple of months, the stadium in Eldoret will be complete.
Ruto anakaa ni kama bibi ulipea pesa, kuna wageni. Unamwambia ende ununue kuku. Wageni wanakuja, ende ununue kuku na ununue vitu tamu tamu. Yeye akikuja ameweka chakula kwa hotpot, ukitoa unapata mrenda.
Rais, unasikia hii story?
Si unaona unanionea tu bure.
Ati Wakenya wamenaswa.
Kimewanasa. Hao kimewanasa. Wanatapa tapa. Hao kimewanasa.
Wanatapatapa kweli. Hamna hata chakula.
Kweli kimewanasa. Wanatapa tapa.
Hata Karua. Anasema hapana.
Na mambo ya ushuru, wewe Zakayo utashuka. Utashuka, na usiposhuka Wakenya watakushukisha.
Na atashuka kweli.
Zakayo. Shuka, oh Zakayo.
Rais, utashuka kweli?
Wacheni mchezo hiyo bwana, hapana. Hapana. No. Since I have already been referred to as Zakayo in some areas, maybe we will have a tax collectors day. I think that's a good proposal.
Na mambo ya ushuru, wewe Zakayo utashuka. Utashuka, na usiposhuka Wakenya watakushukisha.
We, Junet.
Sasa mnataka kuishi mkiwa kama mmeweka magoti chini. Wangapi wanakubali hiyo? Hakuna. Sasa mimi na declare hapa ya kwamba hii 3% housing ime.
Yote tisa. Haya mambo yote Chepsongol anasema tatizo ni Uhuru, sio Ruto.
Wewe sasa uko chini ndio unalia. Sasa unaanza kwa bado.
Na huo ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.